Mtazamaji, tuko katika skuli ya Chuwini, tupo na Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa lengo la kuja kutoa elimu katika skuli hii. Lengo ni kumwandaa mwanafunzi. Sajuk Online TV imepata bahati ya kuungana nao kuanzia mwanzo hadi mwisho. Nikusihi nawe uungane nami mwanzo hadi mwisho ili kuona jinsi gani elimu hii wanapatiwa wanafunzi na vipi wanaipokea. Nyuma kamera Bi Mkubwa Haji Hassan, mimi ni Muzdalifat Ahmed.
Lakini pia ukiangalia kipengele chingine, je, baada ya kutoa hiyo miiko ya uongozi, vitu gani vinavunja maadili? Tukasema kwamba kiongozi kavunja maadili. Moja ni kushindwa kutoa tamko la rasilimali na madeni. Kiongozi umechaguliwa na mheshimiwa aidha mheshimiwa rais, na kwa mujibu wa sheria hii, maana kiongozi anatakiwa ajaze fomu ya tamko la rasilimali na madeni mara baada ya kuchaguliwa kwenye nafasi ya uongozi ndani ya siku 30. Lakini pia kila kipindi cha Disemba, tarehe 1 Disemba mpaka tarehe 31 Disemba, lakini pia baada ya kutoka katika nafasi ya uongozi au nafasi ya madaraka, anatakiwa kiongozi huyu aweze kutoa tamko la rasilimali na madeni. Kwa kama hakutoa tamko la rasilimali na madeni, maana yake kavunja sheria ya maadili. Umefahamiana? Na tutaona hatua gani za kinidhamu anatakiwa zichukuliwe. Lakini pia kiongozi huyu kutoa siri za serikali. Nakula kiapo, nitatunza siri ya serikali, lakini mwisho wa siku natoa siri za serikali. Maana yake kiongozi amevunja maadili. Lakini pia kuvunja miiko ya maadili kwa hiyo vipengele vyote ambavyo tumevitaja, huyu kavunja maadili. Kiongozi akiwa anapenda kudhalilisha watu. Umefahamiana? Tuna viongozi wanadhalilisha watu kutokana na nafasi zao, ikiwa mheshimiwa mwakilishi, ikiwa sijui mkuu wa wilaya. Kwa kiongozi kama huyu kama kazalilisha wananchi, maana yake huyu kavunja maadili.
Kwa jina naitwa Chumu Ameri Juma, ni msaidizi mwalimu mkuu skuli ya Chuwini Sekondari. Kwa ujumla tumeweza kuona ujio wenu hapa kuhusiana na swala zima la tume ya maadili. Tunashukuru kwa upande wa wanafunzi kuweza kupata mafunzo haya, kwanza ya kuweza kuitambua hii tume, lakini jingine pia ni kuweza kufaidika na ile taaluma ambayo imetolewa. Lakini si kwa wanafunzi tu, bali hata kwa baadhi ya walimu ambao walikuwa karibu katika eneo hili. Basi natumai kwamba wameweza kufaidika ama tumeweza kufaidika sote kwa pamoja kuweza kufahamu masala mazima ambayo yanajihusisha au wanahusiana na masuala haya ya tume, ama hii tume inashughulika na mambo yepi na yepi.
Kwa jina naitwa Mudrik Salim Ali. Mimi ni mwanafunzi katika skuli ya Chuwini, na kwa jambo la leo nimejifunza kuwa ukiwa kiongozi kwanza unatakiwa uwe mwaminifu katika kila jambo ambalo linaweza kuchukua uaminifu. Pia ukiwa kiongozi hutaki kutoa mambo ya bugdha, kusema kwa hasira, kwa sababu kuna sheria imeweka tayari hapo, na ukiwa kiongozi lazima uende na mwongozo wote ambao umewekewa.
Kwa jina naitwa Faida Rashid Mohamed. Tumefaidika sana kwa kutupa elimu ya kuhusu maadili. Unaona? Yaani kiufupi, yani tumeona mambo mengi mazingira, kiufupi kwenye mazingira yamo. Kwa hiyo tumejifunza mambo mengi na vile hususan kwenye maswali. Sasa hiyo tumejijenga katika akili yetu kujua kama jambo hili baya na hili jambo hili zuri.
Mtazamaji, kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho na kila jema halikosi kuwa na heri yake. Leo Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma wametoa elimu katika skuli hii ya Chuwini na kuona jinsi gani wanafunzi wameipokea elimu hii, pia wamechakarika ipasavyo kuitumikia elimu hii. Mimi ni Muzdalifat Ahmed, hii ni Sajuk Online TV. Mpaka sasa sina cha ziada. Shukrani zangu za dhati kwa mpiga picha wangu Bi Mkubwa Haji Hassan. Nikutakie siku njema na kwa heri.